Halo, habari zenu? Ni Pierre kutoka Nano Beats hapa, na hii ni video ya 4 katika ule mfululizo wa mafunzo ya uandaaji wa muziki kwa kutumia lugha ya Kiswahili inayokujia kupitia channel yangu ya YouTube Nano Beats. Na siku ya leo ningependa kushare na nyinyi jinsi ya kusawazisha stereo track kutoka labda kama ulipata kutoka katika studio nyingine ulikutumia au ni beats ulizozitengeneza na huna jinsi nyingine ya kusawazisha na tayari ni stereo umeletewa kwa ajili ya kurekodi vocals kama hivi mnavyoona. Lakini kabla hatujaangalia, acha ni waonyeshe jinsi nilivyoirekebisha ile beat ambayo tulifanya katika ile video iliyopita, ile project ambayo tulikuwa tunahamisha MIDI kutoka katika FL Studio MIDI na Wave kuja Studio One. Wacha niwaonyeshe tu kidogo. Inatosha, inatosha, inatosha. Turudi katika somo letu la leo la 4. Nina project hapa. Walikuja watu wanakwaya kutoka kanisa la TAG vijana Kibada, walikuwa wanakuja kufanya vocals na tayari walikuwa wameshafanyiwa beat sehemu nyingine na isha exportiwa na hakuna data, studio data. Sasa nataka kuonyesha kwa mfano ndio umeletewa project kama hiyo, tuiangalie hapa ilivyo. Naondoa effects zilikuwa nishaziweka ili niwaonyeshe unaweza kurekebisha project kama hii. Kwa mfano hata ukiangalia hapa, hii ni wanaita stereo track, kuna kushoto na kulia. Ukiangalia wave ziko mbili, ya juu na ya chini. Wave ya juu ni ya kushoto, ya chini ni ya kulia. Tukisikiliza hii beat peke yake, tuisolo tuisikilize. Kwa masikio yangu ninavyosikia hapa nilipo nasikiliza kutoka katika headphones na pia nina studio monitors, ninaweza kusikia kama bass iko juu, kick imedistort pia na hizi midi ziko kama zime distort pia. Sasa kitu cha kwanza kabla hujaanza kufanya vitu vingine vyote, unaisikiliza kama hivyo. Hebu tuisikilize pamoja na vocals.
Usipende, usipende hii dunia.
Okay. Unaona kwamba inafanya vocals zionekane zimefichwa au zisikii vizuri, na yani kwa ujumla inakuwa ina distort. Sasa kitu utakachokwenda kufanya kabla hujaanza kutumia ma effects na nini, unaisikiliza kama hivyo, unagundua kama kuna tatizo, iweke level kwanza kabla iweke level, then to play ikae level. Umeona ninateremsha fader. Hii fader ndio hiki kinani hapa cha volume ya hii beat ili ikae sambamba na nani na hizo vocals kwanza.
Mambo ya dunia.
Okay, inatosha hapo. Sasa kuna tafuta plugin moja inaitwa level meter. Hiyo ni Ili nikuonyeshe kile ninachokiongelea. Hii ni inakuja na program ya Studio One, zinaitwa stock plugins, plugins zinazokuja na program.
Mambo ya dunia yapo dhahiri, tamaa ya macho.
Unaona hii channel moja imezidi kuliko nyingine. Tushajua tatizo. Nilete kitu kingine inaitwa Stereo Tools. Plugin nyingine, tulete plugin nyingine inaitwa Stereo Tools.
Tamaa ya mwili.
Naona hata na hapa pia inaonyesha hiki kinani, utu tuduara utu inaonyesha level. Mimi kama utaelewa zaidi kama ukiwa umevaa headphones, unaisikia hiyo biti inapiga upande wa moja zaidi. Angalia hapa kwenye mita, hapa pia kuna mita hapa. Hapa. Upande wa kulia hapa. Upande wa kulia hapa kuna mita inaonyesha. Alafu tunaleta plugin nyingine inaitwa Voxengo Unspec. Sasa tuone hiyo mita inatuonyesha. Sasa tunavyoelekea tunaelekea katika hatua ya kurekebisha balance ya bass, mid na tweeters, hizo high frequencies zinaitwa. Ukiangalia vizuri kwenye mita, angalia ikiwa inateremka au upande wa kwenye bass hapa maeneo haya iko juu sana. Na sasa tunachotaka kufanyia, tunataka kwenda kufanya ni kuleta plugin ya kuweka level ya frequency. Frequency ni mawimbi ya sauti. Hiyo. Sasa hapa kuna band nne, wanaita 4 bands. Ya kwanza hapa ni high, hapa mwisho ni low, afu hizi kati ni medium. Kuna low medium, hiki kipande nilicho select, alafu kuna high, sijui ni low high, nani, medium high, okay, medium high. Sasa hii tayari tumeshaifanyia analysis, tumegundua bass iko juu, na hata ukizisikiliza katika frequency moja baada nyingine utagundua kama zimedistort. Hebu tuisikie katika high. Tuna solo hii. Hapa unaweza kuongeza, unaweza kupunguza. Sasa tatizo kubwa ndio liko hapa katika low, medium, low medium hapa.
Hata ukisikia distortion nyingi iko hapa na hapa kwenye low kabisa. Kwa hiyo inabidi tupunguze. To control, tunachofanya katika dynamics ni ku control. Alafu tunakwenda katika low na solo low. Oh. Inaita kwenye headphones inapiga, unasikia kur, kur, inakwaruza kwaruza. Kwa hiyo hapo tuna control hiyo kwa kupunguza. Nawacha niziruhusu zote sasa. Hapo napunguza sauti ya hiyo channel bado. Sasa acha niziruhusu na hizi vocals sasa.
Dunia msiipende, msiipende hii dunia na mambo yake, na mambo yake yaliyomo humo. Mambo ya dunia, mambo ya dunia yapo dhahiri, tamaa ya macho, tamaa ya mwili,
Haya, mpaka hapo nafikiri imekaa vizuri zaidi. Nimependa. Hebu tusikilize. Haya, hii mita tuteremshe chini hapa.
kiburi cha
Umeona? Hii level meter tukiteremsha hapa chini inaonyesha sasa, inatuonyesha sauti ambayo imesha processiwa tayari, ishapitia kwenye effects na nini. Hapa ndo unaona tofauti kati ya nani kabla na baada. Hapa ndio baada sasa ya kulisolve hilo tatizo.
uzima.
Turudishe juu
Msipende,
hapa kabla. Hapa
msipende hii dunia na mambo yake, na mambo yake yaliyomo humo.
Okay, mi nafikiri mpaka hapo tuko pazuri. Tatizo tumeshalitatua. Na hapa ndio tumefikia mwisho wa somo hili. Kama una swali utaniuliza kupitia barua pepe nanonangi58@yahoo@gmail.com, na unaweza kucomment katika eneo la comments hapo Facebook, hapo YouTube katika videos, na pia unaweza kama unanyongeza unaweza kuongeza katika comments, eneo la comments unaweza kuni inbox na Facebook. Maswali unaweza kuuliza, nitajibu maswali yenu yote. Asante na tuonane tena katika kipindi kijacho.